Asante sana Mheshimiwa Ali Hashaka. Kwanza napenda kutoa shukurani kubwa sana kwa watu wa hapa mlivyotupokea. Mmetupokea vizuri sana siku ya leo. Na mimi hii si mara ya kwanza kufika hapa, hii ni mara ya pili kufika hapa. Mimi kwa majina kamili naitwa Senator Issa Juma Boy, Senator wa kaunti ya Kwale, kaunti namba 002. Na katika safari yangu ya kuja hapa nimeandamana na bibi yangu Mama Zainab. Mama, simama hapo uweze kutoa mkono juu. Huyu nimeandamana naye ni bibi yangu, tumetoka nyumbani Kwale. Twasema asanteni sana kwa mapokezi yenu mliotupokea. Asanteni kina mama na kaka zangu na wazee, asanteni sana mlivyotupokea. Mheshimiwa Ali Hashaka, kwanza nasema shukurani tena kwako Mheshimiwa kwa mwaliko wako kutualika kuja hapa kujiunga na nyinyi na familia na bibi yako pia mama, twasema asante kwa mapokezi mlipotupokea. Tukala pilau nzuri sana. Hiyo pilau tumesema asante mama. Pia niko na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mohamed Junet. Mnamjua Junet? Mohamed Junet ni mbunge wa Suna huko sehemu za Migori. Alikuwa tuje na yeye pamoja hapa, lakini wameandamana na baba wako wameenda Kilifi. Amenituma nije nilete salamu zangu kwako. Kwa hivyo pokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Junet na nyinyi wakazi wote wa hapa. Mimi sitakuwa mrefu sana, bali ni kuomba mambo yangu mawili matatu kuwasisitiza wakazi wa hapa. County Commissioner amesimama hapa akazungumza maneno mazuri sana, na mimi nimeyasikia, na maendeleo ambayo Mheshimiwa Ali Hashaka ameyafanya katika sehemu hii ni makubwa sana. Kielimu, mumesikia hizo skuli zimetajwa zote zimejengwa kwa sababu ya nani? Ya Mheshimiwa Ali Hashaka. Ni kweli au si kweli? Sasa kama kiongozi namna hii anaweza kuleta maendeleo kwa muda mfupi, nyinyi mnaweza kumwacha? Hebu nione mikono yenu kama mtamrudisha Ali Hashaka tena miaka 5. Kwa hivyo mimi kama kiongozi kutoka sehemu ya Kwale nimekuja hapa kuwafuata nyinyi, kuja hapa kuandamana nyinyi ni ndugu zangu ambao sisi tuko pamoja katika jambo lolote linalotokea katika sehemu hii na sehemu za Kwale. Na wahusia tena, hivi sasa ni wakati wa siasa, kutakuja mambo mengi kuzungumzwa zungumzwa hapa, lakini nyinyi wakazi hapa eneo bunge la Garseni, au sivyo? Mseme siseme, hakikisheni kwamba mnamrudisha Mheshimiwa Ali Hashaka huyo, arudi tena miaka mingine 5 tena, au sivyo? Sahihi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii ya kisiasa. Nyinyi mnajua kwamba sahihi sisi kama wakerekete wa siasa tunasema kwamba mwaka huu Mungu akipenda, kura zetu sisi sote tutampigia Raila Amolo Odinga kama rais wetu wa nchi hii tena. Tumuungeni baba mkono, kwa sababu baba ameleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu hii ya Kwale, ya nchi yetu hii ya Kenya. Ukiangalia maendeleo haya haswa hizi kaunti unazosikia magavana sijui ni nini, yeye ndo amehakikisha kuhakikisha kwamba serikali za ugatuzi zimeweza kuja katika nchi yetu. Msidanganywe wananchi watukufu, kutakuja wengi wakizunguka hapa wakipita na machopa na mabaskili na wilbaro, lakini hakikisheni wakati ukifika hakuna mtu mwingine atakayepigiwa kura rais wa tano isipokuwa ni nani? Hebu inueni mikono ya Raila Odinga hapa niwaone kabisa. Wajua sahihi baba Raila yuko Kilifi. Sahihi tukizungumza yuko Kilifi. Kesho atakuwa Mombasa, kesho kutwa atakuwa Kwale, kesho nyingine atakuwa nani aitwaje huku Taita, na tunapanga aje seme Gariseni katika wiki hizi hizi karibuni hapa mpokee. Kwa hivyo nyinyi wakazi wa Gariseni, mimi nawaambia tena kabla sijamalizia, msidanganywe na watu wowote.
Hasa nyinyi kina mama na kina baba na wavulana wenzangu, muwe imara kwamba wakati ukifika sisi tunapiga kura kwa nani? Raila Amolo Odinga, Azimio, au sivyo? Kwanza sijaona mikono ya Azimio. Hebu nione mikono ya Azimio nione. Basi wakati unaendelea na mimi niko na safari ndefu, sababu niko na mkutano mwingine na viongozi huko Mombasa wa Azimio na ODM. Tuna mkutano leo jioni saa 12. Kwa hivyo yangu ni machache, na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu wakazi wote wa eneo hili hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri. Na kakaangu Ali Hashaka na kuombea Mwenyezi Mungu. Mungu akipenda utarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Allah kwa sahihi. Na mimi nitarudi tena hapa mwaka ujao baada ya kumaliza uchaguzi. Mheshimiwa Ali Hashaka amerudi kama mbunge wa Gariseni, inshallah itikeni amina. Na mimi Saboi nimerudi tena seneta wa Kwale, Mungu akipenda itikeni amina. Na Baba Raila Amolo Odinga Mungu amemjalia amekuwa rais wa 5 wa Kenya, amina, itikeni. Basi kwa machache haya sitaki kusema mengi, munipe ruhusa niweze kwenda safari kidogo nikutane na huko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni. Thank you very much.